Hivi unafahamu kwamba?
Ili uweze kuishi vizuri ni muhimu kula chakula bora, kwa sababu pia mtu anayekula chakula bora ni yule ambaye anazingatia lishe pamoja na kufanya mazoezi. Sasa hivi unafahamu kuhusiana na samaki aina ya sato? Samaki huyu jina lingine anafahamika kama tilapia. Tilapia ana historia ya kuvutia sana, na kwa mujibu wa tafiti inasemekana kuwa samaki huyu alianza kufuga huko nchini Misri katika eneo la Nile. Nikukaribishe tu mtazamaji katika kipindi chetu cha Hivi Unafahamu Kwamba, mahali pekee unapoweza kupata dondoo na taarifa mbalimbali kuhusiana na lishe. Jina langu ni Helina Chizelema na hii ni Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Karibu.
Hivi unafahamu kwamba?
Na leo katika Hivi Unafahamu Kwamba ninakufahamisha machache tu kuhusiana na samaki huyu aina ya tilapia. Hivi unafahamu kwamba samaki huyu aina ya tilapia ni samaki namba 2 duniani anayeongoza ukiachana na samaki aina ya kaa? Hii ni kutokana na ufugaji wake kuwa ni ufugaji ambao una kipato zaidi nchini na duniani kote. Awali samaki huyu alikuwa akipatikana Ziwa Victoria pekee kwa hapa nchini, lakini sasa si Ziwa Victoria pekee ambalo hilo linatoa samaki aina ya tilapia. Kwa sasa samaki huyu anapatikana nchini kote kutokana na mwamko wa watu ambao wameamua kuanzisha biashara hii ya ufugaji wa samaki aina ya tilapia. Na pia sio tu kwamba anaingiza pato kwa mtu mmoja mmoja, anaingiza pato pia kwa nchi nzima na duniani kote. Lakini nikufahamishe kwamba aina hii ya samaki hupatikana katika maji baridi. Vile vile samaki huyu aina ya tilapia ni samaki watamu ukiwapika katika mapishi ya aina zote, nikimaanisha kukaangwa, kuungwa, kuokwa pamoja na kuchemshwa.
Hivi unafahamu kwamba?
Kama nilivyofahamisha, samaki huyu aina ya tilapia ana protini za kutosha. Sasa mbali na protini, samaki aina ya tilapia ana omega 3, vitamini D, vitamini B3 pamoja na B6, lakini pia ana fatty acid pamoja na madini mengine mengi ambayo hayo yana faida katika mwili. Tukianza na omega 3, hizi ni muhimu sana katika mwili wa binadamu kwa sababu husaidia kuondoa mafuta mabaya mwilini, kuepusha moyo dhidi ya maradhi, lakini pia husaidia kuepusha mwili dhidi ya kansa. Faida ya pili ni kwamba mama mjamzito anapotumia sana samaki aina ya tilapia humwepusha pamoja na kifafa cha mimba. Lakini pia kama alikula sana samaki aina ya tilapia vichwa vyake, basi atakapojifungua mtoto wake inaweza kumwezesha katika utunzaji wa kumbukumbu. Faida nyingine ni kwamba ulaji huu wa samaki aina ya tilapia husaidia kujenga viungo vya mwili pamoja na kuongeza uwezo wa kujiamini. Na kwa kumalizia tu, kiasi cha phosphorus katika samaki huyu aina ya tilapia husaidia macho katika kuendelea kuona vizuri. Na hayo ndio ambayo tumekuandalia leo katika kipindi chetu cha Hivi Unafahamu Kwamba. Ni matumaini yangu umeweza kujifunza na kufahamu mengi kuhusiana na samaki huyu aina ya tilapia. Jina langu ni Helina Chizelema. Hii ni Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Hivi unafahamu kwamba?